Alright guys, Mr. Market Switch hapa na nashukuru kwa sababu naona watu wanakuwa serious na naona kuna mwamko mkubwa wa watu kuendelea kuifahamu fursa ya forex, na mimi ningependa kuendelea kutoa mchango wangu na kusema kile ambacho nimejifunza so far, lakini pia kusaidia watu wengi zaidi. Ninafahamu kwamba ile knowledge ambayo nimeipata binafsi naweza nikashare na wengine, na ningeshauri pia hata kama na wewe una kitu kizuri ambacho unaona kinakupa faida kwenye forex na kimekuwa na kimekuletea consistency nzuri kwenye forex, ni vyema pia na wewe uweze kufanya katika namna ya kushare na watu wengine ili kwamba na wenyewe waweze kupiga hatua fulani. So guys, leo niliahidi kwamba nitakuja ili kuleta kwenu baadhi ya pair ambazo I'm very much sure kwamba zitakuwa na impact nzuri kwa soko la wiki ijayo. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema katika presentation iliyopita ya kwamba tuwe makini sana na soko la Jumatatu. Kimsingi hii analysis ambayo naileta kwenu, ninaileta kwenu ndio kwa soko la wiki ijayo, lakini binafsi nitakuwa ninatazama opportunity zaidi siku ya Jumanne. Yawezekana Jumatatu jioni setup ikaanza kuwork vizuri, lakini I think Jumanne yawezekana tukawa na impact nzuri zaidi. So in this presentation I'll just speak about two pairs. Nitaongelea kuhusiana na pair mbili, tutazifanyia analysis hapa kwa kuzingatia taratibu zote ambazo nilizielekeza, lakini pia kama utahitaji kupata package zingine, ningeshauri ujiunge na VIP channel yetu ambayo utalipia shilingi 50,000 tu kwa mwezi. Utakuwa unapata signal pamoja na setup zilizo kamili zitakazokusaidia kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo guys, this is USDJPY. In fact, mimi wiki ijayo nitafocus zaidi kwenye pesa za JPY, nitafocus kwenye gold, nitafocus pia kwenye mafuta oil, lakini pia nitafocus kwenye pair za GBP kwa sababu najua anything will happen. Na lakini kutokana na experience yangu nilionayo, kutokana na movement kubwa iliyotokea GBP last week, kutokana na weakness ya GBP, yawezekana kukawa na correction ya ile movement. Kwa hiyo ninaendelea kuitazama kwa karibu zaidi GBP pair, lakini ambazo nimeziona zina opportunity ni hizi na zingine ambazo nitazituma kwenye VIP channel. Here guys we have USDJPY. Kwa hiyo tuta analyze USDJPY pamoja na Australian dollar Japanese yen. Na ukiitazama USDJPY, USDJPY ni pair nzuri ambayo is one of the most traded pair in the world, na watu wengi wanaipenda kwa sababu huwa ina obey price action vizuri na conditions zingine unaweza ukaziona vizuri kama market maker reversal patterns pamoja na zile level zake unaweza ukaziona kwa uzuri zaidi, zinaonekana vizuri zaidi. As you can see, hii ni daily chart, lakini unaweza ukaona hivi vitu hapa, ukaona hizi push ambazo zilifanyika, unaweza ukaziona kwa uzuri sana, na hizi push zilianza kufanyika soko lilipotoka down here, lakini lilitengeneza hii kitu unaiona hapa, tengeneza hii pattern, reversal pattern, lakini kumbuka ni daily. Mara nyingine zinaweza kwenye daily ukaona reversal pattern nzuri sana na zile push tatu zikawa zimetokea. Kwa we have inverse of head and shoulder here, na market ikawa na impulse tatu kwenda juu, 1 2 3, afu imetengeneza reversal pattern, now it's going down. So we have a very good setup on USDJPY na tutaenda kuiangalia kwa uzuri zaidi. So sisi hatutahangaika na kufanya analysis ama kuhesabu hizi level kwenye daily kwa sababu we ain't position traders. Sisi ni intraday na tutaangalia katika mfumo huo intraday na swing trader. Most of us are swing and intraday trader. So guys, This is USDJPY. Kwenye daily chart tunaangalia nini? Kwenye daily chart tunaangalia high of the day and low of the day. Na hapa tayari broker wangu Pepperstone ameshaniwekea zile the high of the day is here, low of the day. So high of the day unaiangalia wapi? Unaangalia kwenye previous candle, candle iliyofunga siku ya the previous day, na our previous day market was Friday, na hii ndio candle iliyofunga na soko la Ijumaa. Na hapa tayari tuna high of the day, tuna high of the day. Naweka tu hii alama tuweze kuiona kwa wale ambao hawana hii setup ambayo imeniwekea tayari, manake you can even draw yourself. Unaweza ukachora mwenyewe ukalocate high of the day kwa kutumia trend line tu na low of the day. Unazingatia ile wick, unazingatia ile wick. So mahali candle ilipofungua, ilipo open na close, unazingatia ile wick. Baada ya hapo tukasema kwamba hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili unakuwa unarudi sasa kwenye time frame ndogo, ukianza na 4 hour kuweza kuangalia soko liko level ya ngapi. This is our high of the day and this is our low of the day. So the market opened at this level and it went down, it went down and closed at this point here. You see? Kwa hiyo hii ilikuwa ni movement 2 ya, ilikuwa ni movement 2 ya siku ya Ijumaa. Okay, ukitazama ukiangalia soko letu kwenye sasa kwenye kipengele cha kuangalia level utaona hichi kitu. Do you see this? Limekaa vizuri sana. Soko lilifanya push tatu kabla ya hii fanya push tatu. Hii ni head and shoulder. Kwa hiyo tunaanza kuhesabu level. Hiyo ni shoulder ya kwanza, shoulder ya pili iko somewhere here. Kwenye hizi wick ambazo unaziona hapa somewhere here, hata kama haijakaa vizuri sana lakini shoulder iko somewhere here. I'm talking about the other shoulder ambayo inaweza kuonyesha kwamba this was head and shoulder. Kwa push ya kwanza tunahesabu hapa level 1, level 2, level 3. So 3 impulse pushes. Na baada ya 3 impulse pushes imetengeneza reversal pattern. Hii ni W. Hii ni W. Hii ni W guys. So unaweza kaona na hii W yenyewe imefanya stop hunting kwenye second leg. So it's very necessary to note this. Stop hunt imefanyika kutoka hapa kuja hapa. This was a stop hunt. Kuna watu walikuwa trapped hapa wakifikiri kwamba the market maybe itaendelea kuwa bearish, lakini pia kuna watu ambao walikuwa long wameweka stop loss zao below this level, chini ya mguu wa pili, mguu wa kwanza wameweka stop loss huko. Kwa hiyo market makers walichokifanya walishusha candle moja ndefu sana, wakaja wakahit stop loss zao, kwa hiyo wakawatoa sokoni. Lakini pia at the same time wakati hii movement inatokea, kuna watu walifikiri kwamba now it's a bearish market, wakifikiri kwamba tayari kumefanyika breakout ya hii support hapa, wakifikiri kwamba tayari imefanyika breakout ya hii support hapa, which is not. This was a false breakout. Na wanafanya hii kwa makusudi kabisa, wakiamini wewe unafahamu na wewe unasubiria kwenda short baada ya candle hii kuvunja hapa. Kwa they know you are going to put a position, utaenda kusell hapa. So what they do, they push down and very fast they push up, na baada ya kupush up safari inaanza pull, yani ndio wamekuacha hivyo. Kwa hiyo na wewe utakuwa umeweka labda stop loss yako above this neckline, kwamba ukiamini huku ni mbali sana, lakini angalia kilichotokea. Kwa this was a W pattern, this was a W pattern, na ukiona hii inaanza kutengeneza level 1. So this is level 1 ya W pattern ya movement ya market maker level 1. Baada ya hapo imekuja imefanya pullback, na hii pullback imekuja moja kwa moja mpaka kwenye 50 moving average, 50 moving average ambayo ni dynamic support yangu sasa, kwa sababu it is an uptrend now. Kwa hiyo inakuwa dynamic support ya kwangu. So baada ya kutengeneza hichi kitu kama V hapa, ika push level ya pili, ika push level ya pili, Push level ya pili kutoka hapa mpaka hapa juu, push level ya pili. So this is a second leg, second level kutoka hapa kwenye 50 moving average kuja hapa juu. Baada ya kufika hapa ikafanya pullback tena, ikaja ika bounce kwenye 50 moving average, kwenye 50 moving average. Baada ya hapo ikamalizia third level. So baada ya third level tunaona USDJPY ina behave vizuri sana, kwa sababu tunasema kwamba hizi currency pairs zikisha move 3 levels zitatengeneza reversal pattern, na reversal pattern ambazo tunazizungumza sisi ni M pattern ambayo tunaita jina lingine double top, ama triple top ambayo kuna top tatu, head and shoulder ama inverse ya head and shoulder, kuna double bottom ama triple bottom ambayo double bottom wakati mwingine tunaita W pattern kama hii hapa ambayo tunaiona. Lakini pia yes, hizo ndo ambazo zinakuwa mara nyingi zinajitokeza na ndizo ambazo market maker wanazitumia mara nyingi. Kwa ni vitu vya msingi vya kunote, vitu vya msingi vya kunote. Kwa watu ambao sisi hatuku trade pair USDJPY last week, lakini watu ambao walikuwa wanaifuatilia USDJPY kwenye hizi levels, baada ya kuona imemaliza level 1, level 2, level 3 na imeshatengeneza top ya kwanza, top ya pili, top ya tatu. Hizi ni stop hunt. Hii hapa katikati ilifanyika stop hunt. Kuna watu ambao walidanganya kwamba kuna breakout hapa ya hii resistance, wakifikiri sasa maybe the market is coming kuja kwenye hii resistance ya pili, kumbe ilikuwa ni stop hunt. Na ndio maana huwa naeleza watu kwamba ukiona soko limeshakamilisha 3 levels, hata kama ile level ya tatu unaona haijakamilika vizuri, sio muda wa kufanya continuation ya soko, kwa sababu soko limeshamaliza 3 levels. Kwa hiyo ni vyema usubirie. Ukilikuta soko lipo kwenye level ya tatu, ni vyema uvumilie, usubirie, kwa sababu yawezekana pale ilipo ile level ya tatu isiwe ndefu sana, likafanya reversal, ikatengeneza pattern ya reversal, au likaanza kufanya hunting, stop hunting ya kutosha, ikaanza kutengeneza kutafuna contract za watu. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa mtu ambaye alikuwa ameenda long hapa akifikiri labda it's coming up this point kwa ajili ya kufika kwenye resistance hii ya pili hapa juu, aliondolewa sokoni. Angalia, this is what happened on Friday. Boom. You see? Kwa hiyo hapa ni muda wa kusubiria, na imetengeneza ya kwanza, imetengeneza ya pili, imetengeneza ya tatu. Na one more thing, let me tell you guys one more thing. Ukiona kuna hii level ya tatu imekuwa ndogo, alafu soko limetengeneza, imekuwa ndogo kwa maana ya kuwa imekuwa fupi, lakini soko limetengeneza top ya kwanza, ikatengeneza top ya pili, ikafanya na hunting. It's better uendelee kusubiria kwa sababu kuna uwezekano soko likaja huku juu, na kuna uwezekano at the same time soko likageukia mazingira haya haya. Kwa hiyo ni vyema kusubiria mpaka umeona confirmation, na ni vyema kusubiria mpaka umeona level 1 imeisha. Kwa mfano, mimi nisingeshauri mtu aingie hapa kwenye hapa kusell ama hapa kusell baada ya hizi triple top. Ningeshauri asubirie baada ya hii level 1 hii unaiona hii level 1 ikisha form sitafanya pullback. Ikifanya pullback, hiyo pullback itakapofika kwenye 50 moving average ndipo unaingiza position yako, kwa sababu unajua kwamba imeshatengeneza level 1, lazima itatengeneza level 2 hapa. Na ndio maana ilipofanya pullback kwenye 50 level, mtu ambaye aliingia hapa angeingia hata na lot size ya 10, angetengeneza pesa hapa nzuri tu ambayo haina hata nani, haina hata pressure aina yote, kwa sababu kuna pips kama 89. Kwa mtu ambaye aliingia na lot size ya 1, kuna pips kama 100, 100 kasoro moja. Yaani actually ni 100. Kwa mtu ambaye aliingia na lot size ya 1 hapa ana dola 1000, ana dola 1000. Kwa trade moja tu ambayo umeifuatilia kwa makini, ukaheshimu, ukaamua kuzingatia vipengele vyote, unaona unatengeneza dola 1000. Kwa nini uhangaike na matrade kibao wakati unaweza ukafuatilia pia hata siku 2 siku 3, ikishakaa vizuri ukaingia kwa uhakika, Ukatengeneza pesa ambayo pengine ungekuwa na trade nusu nusu ungeitengeneza ndani ya mwezi mzima, lakini you could make it in one day. Fuatilia soko hata wiki moja, wiki mbili, angalia positions zinavyokwenda. Siku limekaa vizuri, linyooshe sawa sawa. Do you understand what I'm saying, guys? Ninaomba hichi kitu kiwaingie ndani kabisa, kikae ndani kabisa ya damu zenu, muweze kuelewa kile kitu ambacho nataka nimaanishe. I think kuna mtu ananielewa hapa. Kwa hiyo ninaomba mzingatie sana hii. Soko hapa limeshamaliza 3 pushes down. Limetengeneza reversal pattern. Limefanya 3 pushes up. Limetengeneza reversal pattern. Unataka Mungu akupe nini tena? Ukishajua hiyo strategy, what you do is to kill the broker, guys, is to kill those market makers. Kwa sababu umeshajua jinsi ya kwenda nao na wanafanya hivi purposefully. You see, kwa hiyo ni vizuri kwenda na hawa jamaa wanavyokwenda kwa sababu these are their steps. Hizi ni hatua zao kwenye soko. Ukiweza kujua hizi hatua zao ukaenda nao, lazima uwapige tu. Unaona? Kwa hiyo hapa soko lipo kwenye level ya pili. Lipo kwenye level ya pili. Kabla tujafika huko, naomba nizungumze kitu kimoja ambacho nilizungumza hapa. Unaona hizi pullback, guys? Soko limepanda level 1 mpaka hapa, likafanya pullback hapa. Ukipima distance ya hii pullback ya hapa iliyofanyika hapa mpaka hapa chini kwenye 50 moving average bounce iliyotokea hapa, ukaichukua hii distance ukapima na distance, ukaja ukalinganisha na hii distance ya pullback hapa, utaona iko exactly the same, iko exactly the same, eh? Iko exactly the same. Kama uamini, ngoja nikuchoree kabisa hapa. Iko exactly the same, iko exactly the same. So this distance, sorry, hii distance ya hapa ukichukua hii kipimo chako ukakileta hapa, iko exactly the same. Ndio maana huwa nasema soko la forex huwa halimove roughly. Kuna watu ambao wapo kabisa kuhakikisha kila kitu kipo calculated and everything move in correct measurement, correct measurement. Ndio maana kwa kipimo hichi ninaamini pia kwa hii pullback iliyofanyika hapa, kwa hii pullback iliyofanyika hapa kwenye level 1, ninaamini kabisa hii measurement ukiichukua hii, naamini ndicho ambacho kitatokea hapa hapa. Ndio maana nasema hivi, soko la Jumatatu litakaanza Jumatatu, mimi sitaingia sokoni kwenye hii pair. Why? Kwa sababu nitasubiri lifanye pullback, linaweza likafanya pullback mpaka hapa juu, mpaka mazingira haya, alafu ndipo likaja likatengeneza level 3 likamaliza kazi yake. Kwa hiyo inawezekana ikawa Jumatatu, ikawa Jumanne, au ikawa Jumatano bado linafanya pullback, likawa linaenda taratibu taratibu. I don't know what will happen, lakini mimi nitasubiria kwa sababu najua USDJPY ipo level 2, na baada ya level 2 lazima ifanye pullback, na ikishafanya pullback itaenda kutengeneza level 3. Kwa hiyo kwa nini nianze kuhangaika na vi pips vya hapa wakati naweza nikasubiria pips 1000, pips 100 hapa, pips 200 au pips 90 hapa? Kwa hiyo nitaisubiria ifanye ije itengeneze pullback, na mimi nitakuwa naangalia 50 moving average. Ikibounce kwenye 50 moving average, mimi nitaingiza position zangu za kutosha hapo, nitasubiria soko lianze kutengeneza level 3. What about that, guys? Wewe utafanyaje? Inawezekana ukiingia Jumatatu kwa sababu hujui hizi levels ukaingia tu, lakini by this time I think you already know what I'm saying. Kwa lazima usubirie. You must see a big picture on this, guys. You must see a big picture on this. Please and please, hakikisha unatazama picha kubwa kwenye hii. Kwa hiyo kwenye USDJPY subiria mpaka ifanye pullback, itafanya pullback mpaka kwenye 113.311 price, then itakuja. Inawezekana isifike hii exact, lakini ikafika mazingira haya ambayo nimefanya measurement hapa. Na hii measurement ambayo nimechukua hapa, nimekuonyesha impact yake hapa kwamba kwenye pullback hizi measurement yake kutoka distance ya high mpaka low yake inakuwa exactly the same na pullback nyingine. Kwa hiyo hii tabia ya soko hii ambayo imejionyesha hapa, na kwa sababu tabia ya soko huwa inapenda kujirudia, nikaona yawezekana kabisa ikaendelea katika hatua hizi za 3 levels push, 3 level move ya kwenda down kufanya correction ya hii movement hapa. Kwa hiyo guys, I'm very much sure kwamba hii pair itatupa fedha, lakini ni vyema kuvumilia.
Subiri soko lije eneo mazingira yako, lije kwenye engo zako, lije kwenye anga zako. Likishakuja kwenye anga zako, lichape inavyotakiwa, litandike inavyotakiwa. Yaani wala usiogope, kwa sababu likishakaa hivyo lazima liende tu. Na ukishajua haya majamaa wanavyoendesha hii mambo, wala hauna shida kabisa, yani unawatandika ipasavyo. Kwa hiyo guys, wait until this market behave, then enter in the market confidently. Na lot size hata za 100, kama mtaji wako ni dola 200,000, unaingia lot size za 100 hata position kama 10 hivi, alafu unatengeneza mahela ya kutosha. Benki inahamia kwenye MT4 yako. So I believe you can make money on this pair, but you have to be very very careful. Kwa hiyo soko hapa halipo kwenye exact low of the day, lakini lipo asilimia 25%, liko asilimia 25 above, 25% above low of the day. Kwa hiyo kuna kama 75% ambayo iko hapa kuja juu. Kwa hiyo haliwezi likafika huku juu, lita move at least to another 25% ije 50, ije 50, then ije kutengeneza level 3. Okay. Labda nikueleze kwa nini ili soko lime bounce, ili level 2 ime bounce katika ile eneo. Kwa nini level 3? Kwa nini level 3 ime bounce hapa? Let me show you. I'm very good in Fibonacci retracement and extension. So this is the trough and this is the peak. Sheria mojawapo ya kuchora hizi Fibonacci retracement and extension ni kuchora from the trough to the peak or from the peak to the trough, lakini from the previous market una connect from the previous point to where the market is heading. Kwa hiyo hapa nita connect from the previous point, trough point, to where the market is heading. Hapa ni peak, lakini peak na trough ama trough na peak una connect. Kwa hiyo nimechora kutoka kwenye previous lakini kwenye trough kwenda kwenye peak kuangalia soko hili ambalo linashuka hapa. Kwa hiyo naomba niondoe hizi kelele zingine zote sokoni ili ibaki hiyo yenyewe uweze kuiona kwa uzuri zaidi. Uweze kuiona kwa uzuri zaidi. Alright guys. So here you can see. Hapo unaweza kuiona kwa uzuri, kwa uzuri, kwa uzuri sana. Kwa hiyo hapa unaona soko limefanya bounce kwenye 50 level of Fibonacci. Kila level hapa unayoiona ni support or resistance. Kila level unaiona hapa. Na ukishajua jinsi ya kutumia support and resistance na jinsi ya kutumia Fibonacci retracement and extension, you don't need to draw support and resistance kwa sababu hizi level zote zinapita huku. Na ndio maana ukichora huku ukipitisha hata horizontal line zitakuwa zinapita, hizi level zote zitakuwa zinapita kwenye support and resistance za previous market. Kwa hiyo hapa ilipo imebounce kwenye 50 level Fibonacci. Why 50 level Fibonacci? Soko tunasema kwamba linapokuwa linafanya correction, litafanya correction kabla hajafanya pullback kubwa, litafanya correction 50% of the previous market. Kwa hiyo hapa soko limeshafanya correction ya 50% ya hii movement ya previous movement, almost 50% ya previous movement. The previous movement ni ipi? Ni hii ambayo ina level 3. Kwa hiyo imefanya correction ya hii soko kwa asilimia 50 tayari. Sawa guys? So nategemea pullback ifanyike hapa, pullback ifanyike up to somewhere above this 38.2 level. Inawezekana ikaja mpaka hapa, lakini au ikaenda mpaka hapa kama vile ambavyo hii ilishuka mpaka some pips down 50 level Fibonacci. Kwa hiyo inaweza ikapanda the same distance kama ambayo ilitoka hapa mpaka hapa, ikapanda above 38.2 Fibonacci level, then ndio ikaja ikashuka, ili kulinganisha na hichi kipimo ambacho tumekifanya hapa. See guys, I'm speaking from experience. I'm speaking from the experience. I've been watching this market for 2 consecutive years. So I know what I'm saying. I know what I'm talking about. So guys, naomba unisikilize na naomba ufuate kile ambacho nakisema hapa kwa sababu kitakusaidia kwenye maisha yako na familia yako na ndugu zako na watu wote ambao wanakutegemea. Na naomba ukifuatilia kwa makini sana. Vitu vingine ambavyo utaviongezea vitakuwa na experience ya kwako kwa sababu tuna namna tofauti ya kutazama soko. Kwa hiyo kile ambacho nakisema ni experience ya kwangu ambayo unaweza ukaja ukaongeza na experience ya kwako ukapata kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo guys, naomba ufuatilie kwa makini hichi ninachokisema. Natamani siku moja uniambie Mr. Market Switch uligusa maisha yangu kupitia ile knowledge uliyokuwa nayo ya forex. Sasa hivi namiliki hoteli 3 hapa mjini.
Sasa hivi ninamiliki kampuni 10 hapa mjini. Sasa hivi namiliki vitu vikubwa, namiliki apartment Dubai. Nataka siku moja uje kuniambia hivyo, kwa sababu hizi candle unazoziona ni hela. Ukiweza kujua jinsi ya kuwin hizi movement, yani kwamba umewin jinsi ya kutengeneza pesa kwenye forex. So guys, mimi kwenye extension huwa sichori extension ile yenyewe, huwa ninatengeneza inverse ya Fibonacci. Na hii ni mojawapo ya strategy wanaotumia matrader wakubwa duniani ambao mimi nawafahamu wanajua kutumia Fibonacci retracement vizuri. Anachora, ukishachora ile ya retracement ya kawaida, unachora inverse yake kama unaenda kinyume na sheria za kuchora retracement. Kumbuka tumesema utachora Fibonacci retracement from the trough to the peak, lakini ukizingatia previous market na where the market is heading. Lakini this time around ukitaka kuona target ama ukitaka kuona potential areas za kuangalia kwenye Fibonacci retracement and extension, you have to draw inverse yake. Utachora from the peak, maeneo yale yale, to the trough, from the peak to the trough, unalinganisha kule kule. Na maeneo ya msingi ambayo tutakuwa tunayaangalia ni haya ambayo yanakuwa kama yana railway, yanakuwa kama yana reli. You see? You see? You see? Kwa nini? Kwa sababu haya maeneo ndio ambayo yana potential kubwa, ndio maeneo ya kutazama kwenye targets. Hata soko litakapokuwa linakuja kumove, litakapokuja kumove kutengeneza level 3, mahali ambako kuna uwezekano wa kwamba likawa limemaliza level 3 ni ili eneo hapa lenye railway. Kutokana kwamba ukiona railway kama hii, wanasema kwamba ni maeneo ambayo yana potential kubwa sana ya reversal of the market. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana ikatokea kitu kama hichi, lakini au ikatokea pullback. Ndio maana unaona hata hii pullback ya hapa imetokea kwenye hili eneo lenye railway, maeneo haya. Lakini pia maeneo mengine ya kuzingatia ni haya ambayo yamekolezwa haya, you see. Ndio maana unaona hata hili soko lilikuja likabehave, likabounce hapa, likatest ile eneo lenye mkolezo huu, yenye mkolezo. Kwa hiyo baada ya haya maeneo haya yenye kama railway, maeneo mengine yanayofuata ni yenye mkolezo baada ya kuchora ile inverse Fibonacci retracement ya mkolezo, kwa maana ya kwamba yana potential, ni potential area ya strong boundary ama strong resistance or support. Kwa hiyo they are next after these areas. These areas. Hata kwenye target zako utakuwa unazingatia hayo maeneo. So guys, sio ajabu pia ukiona kwamba soko linapokuja kufanya pullback hapa likaweza kupasua hapa, lakini hapa likashindwa, likarudi kutengeneza level 3. Kwa hiyo you have to look at these things. Kuna vitu vingi sana vya kutazama kwenye soko, vingi sana, vingi mno. Kwa hiyo ukizingatia haya yatakusaidia sana. Kwa hiyo mimi nitakachokuwa ninakitazama level 3 nitakuwa naitazama kwenye ile eneo, lakini pia naweza nikatazama kwenye hili eneo 88.6 ambayo ni potential, ni additional levels ambazo mimi huwa naziongeza, lakini ni levels ambazo pia zimekuwa suggested ama zimekuwa recommended na traders wakubwa duniani kwamba lazima ni vyema kuzingatia 78.6 na 88.9 kama target nyingine, kwa sababu wanasema soko haliwezi kafanya correction 100%, ni mara chache sana. Kwa hiyo inawezekana likaishia kwenye 88.6 ama 78.6. Haliwezi likaiza, ni mara chache sana linafika 100%. Ndio maana wakaongeza hizi levels za 88.6 pamoja na 78.6. Na ukiangalia mara nyingi ambayo inakuwa ni sure target inakuwa ni 78.6, kwa sababu pia hapa ndio mahali ambapo kunakuwa na hiyo railway. Kwa hiyo guys, kwa kusema hayo, ni kitu gani cha kutazama sasa? Mimi nashauri Jumatatu liangalie tu soko la forex kwenye hii pair ya USDJPY, uangalie itakavyo behave. Lakini kama utataka kutrade pullback na kufanya scalping, you can do some scalping, kwa sababu una uhakika kwamba lazima litarudi kufanya pullback. Unaweza kupata pips kama 50, 20, 30, lakini ambayo litakuwa ni sure kabisa, ambayo litakuwa ni sure kabisa ni baada ya pullback kuja kutengeneza level 3. Na pullback nimekuambia itafanyika mpaka eneo gani? Nikakupimia distance kutoka hapa mpaka hapa, nikakuonyesha kwamba the same distance yawezekana ikatokea kwenye hili eneo, kwenye hili eneo. Yawezekana kuanzia hapa kwenye 50 ama kutokea hapa. Kwa hiyo unaweza ukapima kote. Ukiona imefanya pullback mpaka hapa juu, usishangae sana, Kwa sababu bado vipimo vyetu vitakuwa vile vile. Lakini pia kama tutazingatia kwenye week, ukiona imekuja distance kidogo above this area, ndio ikaja ikatengeneza level 3. Kutokea hapo ndio ikatengeneza level 3, ikafanya pullback mpaka hapa, afu kutokea hapo ndio ikafanya level 3. Pia usipate shida sana ya kusema kwamba labda trade imeenda against you. Just hold on. Ndio maana ndo mazingira ambayo huwa nawaambia watu keep holding, keep holding, kwa sababu inawezekana tuliingia hapa chini sababu watu wanataka tuwatumie wapate signal wa trade. Kwa hiyo inawezekana nimekutumia signal ikiwa hapa chini, umeingia sokoni, imepanda mpaka hapa, unaanza kulialia, bwana, sijui account itaungua. Ukiona ukisikia nakwambia hold, nina uhakika na kile ninachokuambia, kwa sababu I know kwamba soko linafanya tu pullback, linafanya tu pullback, itarudi. Hii imetokea kwenye GBP USD na CAD JPY, na wale watu ambao walisikiliza wakahold, walitengeneza pesa kwenye hii pair. So guys, this is very important to consider, and this is very important part of this analysis. Na endapo utazingatia hii itakuwa nzuri sana kwako. Ningependa nitenganishe hizi setup mbili na hii clip ya USDJPY naishia hapo kwa leo. Kwa hiyo on Monday ambao tutakiangalia, hakikisha unazingatia low of the day na high of the day, low of the day na high of the day. Angalia kwenye 15 minutes soko litakapofungua litakavyo behave. Unaona pia hata hapa imeshatengeneza kabisa hii pattern kama ya inverse head and shoulder. Inawezekana ikarudi chini kutengeneza W, ikapush juu kwa ajili ya kuja kufanya sasa ile pullback kwa sababu ya hii reversal pattern kwenye low of the day kwenye 15 minutes. Kwa hiyo imetengenezea. So tunaweza tukatrade pia pullback. Kuna pips nyingi tu hapa. Tunaweza tukatrade pullback, kuna pips kama ngapi? Kuna pips kama 40 ngapi? Sio ndogo, ni nyingi nyingi. Kwa hiyo tunaweza tukatrade alafu baadaye tukaondoka. Baada ya pips 40 tukaondoka, tukachukua chetu, alafu tukasubiri Jumanne au Jumatano au Alhamisi ndio labda ita behave, tukasubiri kutengeneza pips kama 100 ama 80 90 za nini za kushuka kutengeneza level 3. So watu wangu, I'm sure kwamba umepata kitu kwenye USDJPY, na I'm sure kwamba hii concept niliyoelezea hapa unaweza ukaitumia kwenye pair zingine zote zote, ikakusaidia sana kuwa mtaalamu wa kufanya analysis ya soko na ukatengeneza pesa. This is Market Switch. Welcome at Global Market. Na wale ambao wanahitaji signal, don't forget to subscribe before Tuesday ili kwamba uweze kupata signal za uhakika ambazo zitakutengenezea pesa. Na signal ni bei rahisi tu, 50,000 kwa mwezi, utakuwa tayari umejiunga na package yetu hiyo. Asante, karibuni sana. Thank you.